Katika maisha kuna muda nafikiria kukata tamaa. Najiuliza ni nani atapanguza machozi yangu. Niliowategemea wote wameniacha. Ahadi zao kwangu zimekuwa hewa. Dunia ya leo sio lele mama, ila ni ya kukaza buti. Katika maisha kuna siku niliwaza kukata tamaa. Nilijiambia hivi, nitafanikiwa kweli? Tangia nilipoanza sijaona matunda ya chenya. Niliwaza mambo mengi ya kunihuzunisha na kunitoa machozi. Fikra ilinijia siku moja kwamba wakati mimi nawaza kukata tamaa, kuna mtu anatakani awe kama mimi. Wakati nawaza mabaya, kuna mtu ananiwazia mema. Mambo mengi yalinijia akili. Hivi marafiki niliokuwa nao walienda wapi? Kumbe nao wanafikiria nilienda wapi? Nilipoanza kutafakari mambo kama haya, nilijikuta nacheka na kulia. Sikujua hasa kiini kilichonisababisha kulia na kucheka wakati mmoja. Mangu ilipigwa kwa sikio la kuume kwamba the future is luminous. Hivi ni kweli? Vitabu nilivyokuwa nikivisoma nilijiambia hivi, naweza kusoma na kuandika tena nawaza kukata tamaa. Mbona wapo wengi hawajui kusoma na kuandika na hawakati tamaa? Shukuru na vile uko. Wakati unajiuliza utapata wapi hela, kuna mtu anauliza niko na hela ila inisaidie. Wakati unalalamika kuhusu masomo, kuna mtu anatamani aache masomo. Wakati unawaza kuhusu kazi, kuna mtu anafikiria kuacha kazi. Wakati unatamani kukata tamaa, kuna mtu anatamani awe kama wewe. Chochote unachofanya kipende, kitunze, kijali na uzidi kumwomba Mungu akupe hekima ya kufanya jambo hilo. Unapofikiria haiwezekani, pata muda japo kidogo ya kufikiria kwamba inawezekana. Inuka na roho ya ushujaa, maana Mungu aliyepitia. Jitie nguvu, Mungu yupo pamoja nawe. Never give up. God is with you. Na kuombea Mungu kwa kila jambo ufanyalo. Mwandaaji wa makala haya ni Simon Cephas. Kwenye mtandao yake ya YouTube unaweza mpata kwa Mwanga Media. Nami ni Sultan, Sauti ya Majini.